Tunaendelea sehemu ya tatu ya simulizi yetu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Nililala na Jini Bila Kujua. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 15 84 62. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Sehemu ya pili tulishia pale Shabani akiwa amepewa sharti la kwenda kuitafuta ile hela aliyoweza kumkabidhi mke wake pindi alipoiokota, na alipewa siku 3 tu aweze kulikamilisha hilo swala. Je, atafanikiwa? Sehemu ya tatu. Nilibaki nikijiuliza na nisijue nini nifanye muda ule, kwani sharti la yule mwanaume mzee lilinishtua sana na sikujua nianzie wapi. Swala la kutafuta hela maduka yote. Niliguna nikiwa nipo sehemu ile ambayo sikujua nipo eneo gani. Ghafla giza likaanza kutanda. Nikashangaa kuona mkono wa mtu umenigusa kwenye bega langu. Ile nageuka nikakutana uso kwa uso na sura ya yule mwanaume mzee. Shabani, huu muda sio wa kujiuliza sasa, inabidi uende haraka, alinisisitiza. Sawa, nitafanya hivyo. Nikaamua nishike njia na kuondoka, na wala sikujua naelekea wapi, kwani eneo lile lilikuwa ni porini na hakukuwa na makazi ya watu wakiishi. Nilizipiga hatua huku giza nalo likizidi kuchukua nafasi yake. Hakika palikuwa panatisha sana. Kila njia ninayopita nilikutana na watu wakiwa wapo bize, wengine wamebeba kuni, wengine wamebeba ndoo za maji. Ajabu ilikuwa ni usiku. Huku hadi watu usiku bado wanaendelea na shughuli za kazi. Nilijiuliza, niliona ni ajabu sana, na kila niliyepishana naye hakuonyesha dalili za kuniona eneo lile. Nilizidi kuogopa sana. Kwa maana hiyo sionekani. Niliamua kuongeza mwendo ili niwahi kufika nyumbani kwangu, na sikujua pale ni wapi. Niliweza kufanikiwa kuiona njia ya lami ambayo inaelekea mjini. Nilisimama barabarani na kusubiri usafiri ambao ungenisaidia kufika sehemu ninayoishi. Mungu si Asumani, likapita gari la mizigo na mimi nikapata nafasi, nikaamua nilisimamishe ili liweze kunipa hata lifti. Gari lilisimama, nikasogea na kwenda kupanda. Ndipo nilipoamua kumuuliza dereva wa gari lile, gari la mizigo. Samani dereva, eti hapa ni wapi? Hapa ni Ifakara, alinijibu. Ifakara? Kwa maana hiyo hapa nipo nje ya Dar? Nilimuuliza. Ndiyo maana yake. Kisha akazidi kuendelea na kazi yake ya uendeshaji. Mungu wangu, kumbe hapa sio Bagamoyo. Nilishindwa kuelewa pale nimefikaje kwa kweli, kwa sababu safari yangu mimi na shemeji yangu ilikuwa ni kwa mtaalam Bagamoyo. Sasa hapa napo tumefata nini? Nilishindwa kuelewa kabisa kwa nini nipo pale. Niliingiwa na mawazo ambayo sikujua nani mtatuzi wangu. Safari ilizidi kupamba moto. Hatimaye tukaufikia mji wa Dar es Salaam. Nikawashukuru na kushuka kwenye gari lile. Kisha nikaanza safari ya kurudi nyumbani kwangu ninapoishi. Nilifika nyumbani kwangu na kuingia ndani. Ajabu, nilishtushwa sana na hali niliyoikuta nyumbani kwangu, kwani nyumba yangu ilikuwa imepambwa vizuri sana wakati nilikuwa nimeiacha vulugu vurugu, na sikujua ni nani aliyekuwa ameyafanya yale yote, na mlango nilikuwa nimeufunga. Ah, huenda itakuwa imejipanga yenyewe. Niliamua kujifariji tu. Kisha nikatoka nje na kwenda dukani kuulizia hela niliyoagizwa niitafute. Nilifika dukani kwa Mangi na kumuuliza, Mangi, mke wangu alikuja juzi kununua bidhaa na shilingi 1000? Hapana, kwa kweli sijamuona mke wako toka wiki sasa, alinijibu. Niliguna na nikashindwa kujua wapi tena nielekee. Nikaamua nitoke duka lile ili niweze kuelekea sehemu nyingine. Wakati natoka, nikaweza kuonana na rafiki yangu Lazaro, rafiki yangu wa kitambo sana ambaye nimeweza kusoma naye hadi shule. Ah, Shabani, mambo vipi? Alinisalimu. Poa, za kwako? Nzuri tu, vipi? Mbona kama hauko sawa hivi? Aliniuliza. Da, acha tu, hapa nilipo nina mtihani mkubwa sana rafiki yangu na sijui itakuwaje. Nilimuelezea. Mtihani mkubwa? Hebu nielezee mimi, naweza labda nikakusaidia. Hapa nilipo nina mtihani mkubwa sana na sijui nani ataweza kunisaidia kwa kweli. Nilimuelezea. Hebu niambie mimi, naweza nikakusaidia? Sawa, twende nyumbani kwangu nikakuhadisie. Nikamsihi twende nyumbani ili niweze kumhadisia kwa kina, kwa sababu pale ilikuwa sio sehemu sahihi. Tulifika nyumbani na tukaingia hadi ndani. Nikaamua nimhadisie mwanzo hadi mwisho mpaka mke wangu kupelekea kuwa na hali ile aliyokuwa nayo sasa. Da, pole sana Shabani. Tatizo lako haujajiweka karibu sana na Mungu, ndio maana shetani anapata nafasi ya kukuchezea, aliniambia Lazaro. Ina maana kuto kujiweka karibu na Mungu ndio maana yote haya yanatokea? Nilimuuliza. Ndiyo. Hivi mara yako ya mwisho ni lini kufanya ibada, Shabani? Aliniuliza Lazaro. Hakika niliona aibu sana, kwani ni siku nyingi sana sijafanya ibada toka matatizo ya mke wangu yatokee. Hapana, kwa kweli sikumbuki, nilizungumza. Umeona sasa, laiti kama ungekuwa unamshirikisha Mungu matatizo yako, basi haya yote yasingetokea mpaka sasa, aliongea Lazaro. Da, kweli kabisa yani, na sijui nifanyeje. Inabidi sasa umkabidhi Mungu maisha yako, ikiwezekana uokoke kabisa, uachane na mambo haya ya duniani. Ah, naona unaanza kuniletea mambo yako ya mahubiri, sio? Nikashangaa naanza kumbadilikia rafiki yangu Lazaro, maana nilianza kuona anaanza kuniambia mambo ambayo siyaelewi kabisa. Nikafikiri fika anataka mimi nibadilishe dini yangu. Hapana Shabani, simaanishi hivyo. Bwana, ushaanza kunichanganya. Naomba utoke nyumbani kwangu sasa hivi. Bora niendelee zangu kwa wataalamu tu, lakini sio unaniambia habari zako hizo zingine. Nilizungumza kwa ukali na kumtaka atoke. Alijihisi vibaya sana na kunisihi kwamba nitubu na nimrudie muumba wangu, lakini sikutaka kumsikiliza. Ila laiti kama ningejua, ningemfuata rafiki yangu Lazaro anachosema. Ila kwa sasa sikuwa kabisa naelewa habari zile, kama akili yangu ilikuwa imefungwa vile. Rafiki yangu Lazaro aliondoka nyumbani kwangu na kuniacha mimi peke yangu pale. Nilikaa na kufikiria nini nifanye kwa muda ule. Ndipo nilipomkumbuka mtaalamu mmoja aliyopo maeneo ya Kigamboni. Nikaamua niende huko ili aweze kunisaidia. Huenda ataweza kulitatua tatizo langu. Nilifunga safari na kuelekea Kigamboni. Niliweza kufika mapema tu, kwani hata jua lilikuwa bado halijazama. Nilifika kwenye chumba cha mganga na kubisha hodi, naye akanikaribisha. Nilifika na kuketi. La haula, nusura nizimie. Nilikutana uso kwa uso na sura ya mke wangu.
Nikanyanyuka fasta na kutaka kukimbia kwenye chumba kile cha mganga. Nikashangaa kuna mtu akanishika mguu na kunirudisha niketi. Kijana, unaonekana una matatizo sana eh? Aliniuliza mganga yule. Aha, yes, ndiyo nina matatizo sana mganga, naomba unisaidie. Lakini ajabu, sauti ya mganga yule haikuwa kama ya mke wangu. Ina maana nilikuwa naota, nilikuwa naona kama taswira ya mke wangu mbele ya sura ya mganga. Nilijiuliza kwenye moyo wangu. Nilinyanyua sura yangu na kumtizama yule mganga. Usijali, hapa upo sehemu salama, kila tatizo lako litatatuliwa. Sawa kijana? Alizungumza yule mganga. Sawa, nimekuelewa, nilijibu. Kisha akachukua pembe moja na kunikabidhi mimi. Inabidi uzungumze humo matatizo yako yote na useme mizimu unataka ikufanyie nini. Kisha nikaikamata ile pembe na kuanza kuweka mdomoni kwangu na kuanza kuzungumza na ile mizimu yake. Mizimu, naomba mnisaidie kumrudisha mke wangu pamoja na shemeji yangu. Nataka warudi wakiwa hai, nilizungumza. Kisha nikamkabidhi lile pembe lake. Mganga akaendelea na mambo yake, kisha akanyanyua sura yake na kuniambia, Shabani. Aliniita. Umewezaje kulijua jina langu? Nilimuuliza. Mizimu imenitajia jina lako Shabani, na mizimu imekupa masharti matatu. Wanahitaji ukamilishe masharti yao yote ili tatizo lako lizidi kutatulika. Ha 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 ha, alizungumza yule mganga. Sawa, nitayatimiza. Niambie ni masharti gani hayo? Niliamua kukubali tu. Sharti la kwanza, inabidi ufanye mapenzi na mwanamke kichaa, alizungumza yule mganga. Ah, mwanamke kichaa tena? Jamani, si dhambi hiyo mganga? Nilizungumza kwa sauti iliyotia huruma. Unahitaji kusaidiwa tatizo lako hautaki? Aliongea yule mganga kwa sauti ya ukali kidogo. Nahitaji, nilijibu. Inakupasa utimize masharti yote nitakayokuambia, sawa? Sawa, niliamua kukubali tu. Sharti la pili, itabidi siku ya Jumanne na Jumamosi uende makaburini kuoga na kula chakula na kulala hapo hapo. Tumeelewana? Aliongea yule mganga. Ndiyo, nimekuelewa, huku nikiwa najuta kwa nini nilifika eneo lile. Sikuwa na budi, kwa sababu nilikuwa nahitaji mke wangu pamoja na shemeji yangu warudi tena duniani. Sasa sharti la mwisho, inakupasa uoge kwa wiki mara moja tu, na kila inaponyesha mvua utoke nje uogelee ukiwa uchi, aliongea yule mganga huku akinikazia macho, akimaanisha kile anachoongea. Nilishusha pumzi. Nilijilaumu kwa nini niliokota ile hela, kwa sababu nisingeokota haya yote yasingenitokea. Ona sasa nateseka, nateseka nikiwa mwenyewe tu. Hakika moyo wangu ulikuwa una simanzi sana. Niliamua nitoke tu pale kwa mganga, nikamkabidhi pesa yake na kuendelea na safari yangu. Niliamua kurudi nyumbani ili niweze kujifikiria juu ya masharti yale magumu. Nilishika njia ya kurudi nyumbani kwangu. Wakati nakaribia kufika na mitaa ninayoishi, nilikutana na mwanamke ambaye akili zake hazikuwa sawa. Bila shaka alikuwa ni kichaa yule. Ndipo nilipokumbuka sharti mojawapo la yule mganga kuwa inabidi nifanye mapenzi na mwanamke kichaa. Hapa hapa ndo penyewe sasa, niliwaza. Nikaamua nimsogelee yule mwanamke kichaa ili niweze kumrubuni na niweze kumbaka. Mchumba, chuchuchu. Niliamua kumuongelesha kwa design hiyo ili aweze kufurahi na niweze kupata njia rahisi sana ya kuweza kumwingilia. Cha ajabu, na yeye alikuwa anafurahia sana jinsi nilivyokuwa namuita vile.
Alianza kunichekea na mimi ndo nikaona njia sahihi hiyo ya kupatia upenyo. Nikamsogelea na kutaka kuanza kumvamia, yaani kumwingilia kimwili bila ridhaa yake. Cha kushangaza, nikashangaa kuona yule mwanamke akianza kupiga kelele za mwizi, mwizi, mwizi! La haula! Kumbe hakuwa kichaa kama nilivyokuwa nadhani, bali hali yake ya maisha ndio imemfanya awe katika hali ile. Bila kutarajia, nikashangaa kuona jopo la watu likianza kuandamana kuja usawa niliopo mimi. Hapa nimeisha, niliwaza. Nikaamua nishike njia na kukimbia mitaa ile, maana niliona sio sahihi tena kubaki. Nikaanza kuzichapa mwendo. Naam. Na hii ndo mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi yetu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Nililala na Jini Bila Kujua. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 15 84 62. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Je, Shabani atafanikiwa kutatua matatizo yake? Vipi kuhusu mke wake pamoja na shemeji yake? Je, wapo hai au wamekufa? Usikose kufuatilia kisa hiki cha kusisimua. Mpaka siku nyingine tena, asanteni, bye bye. Bye bye.